Kwa sababu hauna spiritual father ama hauna kuhani ama uko na mtu anaelewa na mambo ya kiroho, anaweza kukuondolea hiyo kitu. Ndio sababu unaona watu wengi, mtu anaoa kila mwaka, kila mwaka anaoa, anasema wanawake anamkataa. Hapana, si wanawake wanakukataa, si wanaume wanakukataa, hapana, ni maneno. Kuna mlima umewekwa mbele yako, kila wakati unapotaka kupita ile mlima unaipata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu amesema nitaenda mbele yako, nitapasawazisha, nitaondoa milima, nitatengeneza mahali palipo paruzika, mimi nitanyoosha. Na anaposema hivyo hapo namba 3 anasema hivi. 45 namba 3, kabla wacha nimalizie hiyo namba 2, anasema kupasawazisha mahali palipo paruzika, nitavunja vipande vipande milango ya shaba. At the same time